Yes, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na unanisikiliza vizuri kabisa. Bwana, karibu tena kwenye lile chimbo ambalo tunajuzanaga ile mastori mengi sana ambayo yanakuwa yanaenda viral kidogo ama yana trendi kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani. Sasa kuna story ambazo zilikuwa zina trendi sana hapa katikati ama juzi kati hivi kuhusiana na Paula na Rayvanny. Watu walikuwa wanawahusisha watu ni mtu na mpenzi wake. Hizi stories zilikuwa zinasemekana kwamba Paula na Rayvanny sasa hivi sio tena kujificha ficha, wameshaweka wenyewe official kwamba ni mtu na mpenzi wake. Sasa leo tunafahamu ni siku ya kumbukizi ya mtoto wa Kajala Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Paula, ni kumbukizi yake ya kuzaliwa na kuna party ambayo anafanyiwa kipande fulani hivi, ila hiyo party Rayvanny ameweza kuhudhuria na ameweza kuperform na ameonekana akicheza na Paula, yani kimahaba zaidi, yani bila kuogopa. Kwa hiyo sasa hivi tunafahamu kwamba leo ni kumbukizi ya Paula na Paula anatimiza miaka 19, kwa hiyo ameuaga ule utoto kwa sababu tunafahamu kwamba utu uzima kwa sheria za Kitanzania unaanza miaka 18. Kwa hiyo Paula sasa hivi ana miaka 19, kwa hiyo ameshavuka. Kwa sasa hivi Paula sio mtoto tena, kwa hiyo ni mtu mzima. Kwa hiyo kujihusisha kwenye mahusiano haiwezi kuleta shida yoyote kwa sababu sasa hivi tunamuona ana miaka 19. Kwa hiyo Vanny Boy leo ameonekana kuhudhuria kwenye party ya Paula, na kama inavyosemekana kwamba kwenye party hiyo huenda Rayvanny akamvisha pete Paula. Kwa hiyo chochote kinaweza happen time yoyote. Kwa hiyo usikae mbali na channel zetu za YouTube. Kama bado hujasubscribe, hebu fanye kama kusubscribe, lakini kama bado hujatufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, nenda Instagram, nenda Facebook, nenda Twitter, fanya kutufollow Bona TV ili mradi kuzipata zile updates. Sasa hebu tazama hichi kipande ambacho Rayvanny alipokuwa anaimba na Paula. Haya ndio yanayoendelea huko kwenye birthday party ya Paula, mtoto wa Kajala Masanja. Hiyo video yenyewe ni hii hapa.
Muone sesi. Kidia. Muone sesi anakuangalia na wewe. Zile ndo za muhimu. Kwa sababu tena
Sasa hiyo ndo video ambayo ya Rayvanny alionekana akiperform kwenye hiyo birthday ya Paula, na kama wanazengo unavyowafahamu hawakosagi la kusema. Kwa hiyo watu wanauliza mama yuko wapi wakati Paula anabebika kama hivyo na Rayvanny na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni bonge moja la pacha ambalo Kajala ameamua kumfanyia mwanae. Kwa hiyo tufahamu kwamba Rayvanny pia naye ameweka uwazifa kwenye hii party au kuna support gani ambayo ameweza kuifanya. Kwa hiyo tega sikio time yoyote, saa yoyote tunaweza tukakujuza kitu chochote kuhusiana na hiyo party ama kinachoendelea kwenye hiyo party. Usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Lakini pia tunapatikana kwenye page za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswazi, Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow kuzipata zile updates kila itwa leo. Good day. Hili lilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend, na story ambayo sasa hivi inafanya vizuri na ina trend, ina kiki zake kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani ni kuhusiana na hii birthday. Drop your comment kule YouTube, sitapita nazo, usilete ugaigai, sitakuletea uchinjeo. Good day.